Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni wasanii wanne pekee kutokea Afrika ambao wamepata nafasi ya kujumuishwa kwenye tamasha la Afrobeats Music Festival huko Toronto, Canada, eneo ambalo litafanyika siku ya Jumapili Agosti 21 mwaka huu 2022. Na wasanii hao ni kundi la P Square kutokea Nigeria, Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania, Buju kutokea Nigeria pamoja na Focalistic kutokea South Africa. Tamasha hili huwa linafanyika kila mwaka kwa ajili ya kusherehekea na kuheshimisha muziki wa Afrika, kutoa experience katika mataifa makubwa kama haya juu ya muziki wa Afrika, lakini pia kushare culture, sanaa pamoja na muziki wenyewe. Kwenye official website ya Ottawa Festival de Ottawa ama Afrobeat Music Festival walitangaza tangu mwanzo kuwa tamasha hili kwa mara ya kwanza wanaenda kulifanya huko Canada, Toronto, na kuwa lingefanyika siku ya Jumamosi ni Agosti 20 mwaka huu, na lineup ya kwanza ambayo ilikuwa imekwisha kutangazwa ilikuwa ni kundi la P Square, Kranium, Diamond Platnumz, Focalistic, Sensei, Tommy pamoja na Primo Green. Lakini kwa sasa mabadiliko ni makubwa ambapo atakuwepo Diamond Platnumz, P Square, Buju pamoja na Focalistic na DJs wakubwa kama Montes, DJ Big, DJ Neptune pamoja na Dozo Tune. So ni wasanii hawa wanne wakubwa kutokea hapa Africa, Diamond Platnumz akiwakilisha East Africa, South Africa ikiwakilishwa na Focalistic and West Africa, Nigeria ni Buju pamoja na P Square. Kitu kingine kikubwa ambacho unapaswa kufahamu ni kuwa venue ambayo watatumia wasanii hawa wakubwa kutokea Afrika huko Toronto, Canada kufanya performance inaitwa Ottawa Titan na ni uwanja wa baseball ambao una uwezo kubeba zaidi ya watu 10,332. So kaa vizuri wasanii hawa kufanya makubwa mwezi huu tarehe 21. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.